Wake. Mungu anakuwa ameona. Kuna watu mnateseka, lakini hamjui nini kinachokutesa. Hebu sema manuizo.
Manuizo.
Kuna watu mnalia, mmeenda kwa madaktari, daktari bingwa amekupima, amecheki na vipimo vyote, anatafuta nini kinachokutesa, haionekani. Kumbe ni nini? Sema manuizo.
Manuizo.
Sasa mtumishi wa Mungu anapoleta huu ujumbe, anakuwa amesikia kilio cha mtu mmoja ambaye amekuwa akiteseka akitafuta majibu ya kile kinachomtesa. Na jioni ya leo unapokea uponyaji wako kwa jina la Yesu. Nasema unapokea baraka zako, unapokea kuinuliwa kwako, unapokea ushindi wako. Piga makofi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika tupo karibu na askofu kwa maneno haya, na sisi tunaendelea hapa kwa ufupi kabisa, alafu tuendelee kwa ufupi. Askofu alipokuwa anazungumza, nikawa ninaona tayari kazi za adui shetani zinaanza kupigwa na kuharibika kabisa. Haleluya! Lakini nikakumbuka kisa kimoja, sema kisa kimoja.
Kisa
Nikamkumbuka mtumishi wa Mungu anaitwa Yusufu. Hebu sema Yusufu.
Yusufu.
Mwambie jirani yako, huenda hata wewe ni Yusufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu alifanyiwa njama na watu wa nyumbani mwake. Askofu amekwisha kutufundisha ya kwamba manuizo ni maneno. Mungu anaitwa Yusufu, maandiko yanamweleza ya kwamba naye akakaliwa kikao, akafanyiwa manuizo, wakamnuia kummaliza. Sasa mimi sitakwenda sana kwenye kutengua, mtumishi wa Mungu leo ametengua na askofu ametengua, lakini Mungu amenipa ufunuo mdogo. Sema ufunuo mdogo.
Ufunuo mdogo.
Leo tunataka tugeuze hayo manuizo yao yao kinyume cha matarajio yao. Sema amina.
Amen.
Kilichotokea kwa Yusufu, labda tusome tu kwa ufupi alafu tuende pale. Ukisoma Mwanzo sura ile ya 37, Yusufu alinuiwa. Ukianzia mstari ule wa 15 utaendelea mwenyewe, lakini mimi naanzia wa 17 kwa ufupi tu. Anasema yule mtu akasema, wametoka hapa, maana niliwasikia wakisema twendeni Dothani. Basi Yusufu akawatafuta ndugu zake akawakuta huko Dothani. Alipowafikia sasa, anasema ya kwamba walipomwona toka mbali na kabla hawajamkaribia, wakafanya shauri juu yake ili wapate kumuua. Hebu sema wapate kumuua.
Wapate kumuua.
Hawa watu ambao wanafanya mashauri sio watu waliotoka mbali, hawakuwa wakuzaliwa naye. Ndio maana usishangae kuona kanisani tuna watu wanaopanga mabaya juu ya Wakristo wenzao, nao ni Wakristo tunao kanisani, wanaimba pambio Mungu yu mwema, lakini wamekuinulia kisu namna hii. Wanaimba pambio Mungu yu mwema, lakini wakimaliza ibada, baada ya ibada wana vikao vyao mahali wanakaa kwenye chemba, wanasema mmesikia pale, tutafanyaje tumharibie, tumuondoe kabisa, tummalize kabisa. Lakini ashukuriwe Bwana, yeyote aliyetuma mabaya juu yako, Bwana anakwenda kuyaharibu haya mabaya, yanakwenda kugeuka, yanakwenda kuwa kinyume chao.
Amen.
Sema fire!
Fire.
Haleluya!
Amen.
Yusufu anafanyiwa mabaya na ndugu wa kuzaliwa naye. Hebu sema ni mbaya sana.
Ni mbaya sana.
Yusufu anaumbiwa vikao na watu ambao amewaamini, wamezaliwa tumbo moja, amekaa nao, wamezaliwa kwa ndugu moja, kwa baba moja, lakini wanamwona Yusufu, wananuia mabaya, wanasema huyu tummalize. Hebu sema shetani ashindwe.
Shetani ashinde.
Sema tena shetani ashindwe.
Shetani ashinde.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Askofu asubuhi akasema moyo wa mtu unawaza mabaya, huyajui. Unamwona amevaa gauni, haleluya, Bwana asifiwe, lakini yaliyo ndani ya moyo wake huyajui. Huyajui, nakwambia Mkristo, huyajui. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtumishi wa Mungu anaposema tengua manuizo, tengua kwa sababu haujui hao watu wote wanaokutazama hapa ni wangapi wanaosema ushinde, ni wangapi wanaosema uharibikiwe. Walionuia mabaya juu yako igeuke iwe kibali juu yako, iwe ushindi juu yako, iwe uzima juu yako. Waliosema mwaka huu ufilisike, waone ukitajirika. Waliosema mwaka huu uanguke, Baada ya kuuzwa, yule waliosema tumuue wakashindwa kumuua, wakamuuza. Baada ya kumuuza, kibao kikageuka, njaa ikaingia kwao, wakawa hawana pakula, hawana chakula, hawana maji, hawana chochote. Waliomuuza, waliomnuia, waliomtukana, waliomdharau, waliomsengenya, waliosema wanamuua, waliosema tunampeleka msalabani, wakamkuta kwa Potifa. Bwana amemwinua, amegeuza uteka wake, amekuwa waziri mkuu. Bwana amemwinua, amemgeuza mtu mwingine. Watakuta unasonga mbele, waliosema unakufa watakuona unaishi, waliosema umefilisika watakuona unainuka, waliokuona umeishiwa wataona Bwana anafanya kitu. Ninatabiri kwa watu 20 kwenye nyumba hii, Bwana akageuze uteka wako, Bwana akageuze uteka wako. Ninatabiri kwa watu 20, maisha yako yakainuke, afya yako ikainuke, Bwana ageuze uteka wako. Sema fire! Simama mahali ulipo leo, kibao kinageuka, kibao kinageuka. Waliokuweka mashimoni watakukuta umetoka. Waliosema tumemmaliza watakuona unaendelea. Waliosema umekwisha, Bwana anakwenda kupigania. Walionuiza wakasema eti huyo afukuzwe kazi, watasikia umeinuliwa, wewe ni mkurugenzi. Yote yaliyonuiwa juu yangu yawe kinyume cha matarajio yao, kwa jina la Yesu ninageuza kibao. Sema ninageuza kibao. Anza kugeuza kila maneno yaliyotamkwa. Sema ninayapindua, ninayageuza iwe kinyume cha matarajio yao kwa jina la Yesu. Waliosema utakufa masikini, sema nitatajirika. Waliosema utakufa, sema nitaishi. Ninapindua mageuzi, ninapindua makusudi yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila walioyapanga, walioyakusudia kwa jina la Yesu hayatakuwa, tunayapinga.
Ninageuza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Katika jina la Isaya 7:7 anasema hivi, anasema hivi, Bwana Mungu asema hivi. Hebu sema Bwana Mungu anasema leo, neno hili halitasimama wala halitakuwa.
Bwana Mungu anasema leo, neno hili halitasimama, Takuwa.
Sema halitakuwa, Paza sauti, sema halitakuwa, Walioniroga haitakuwa,
Halitakuwa. Halitakuwa.